Acha tu, acha niende kinare
Wewe
kinakuanga tu kinoma hiki kilife kinakuanga tu kinoma, acha mimi nijishuria tu hapa.
oya, nini mbaya?
Kilife kinakuanga tu kinoma yani.
Oya cheki. Odoge niki mani.
Wacha tu nijifunge.
Tumetigana su saa hizi na wewe. Twatigana tu na wewe saa hizi mani.
Ah, maana wewe kwani na wewe unakuanga tu kila time.
Niki mani.
Kwani
Tumeachana tu na wewe saa hizi na nikakwambia na nikaona ni kama uko karibu na kuokoka.
saa hizi na ni jana. Kitu kitu tulikuanga na wewe jana, alafu unaniambia tumeachana tu sana.
Sasa shida ni gani? Cheki man. Acha hizo man. Acha hizo. Sasa shida ni gani?
Hatujaachana. Unajua kwa nini? Unajua kwa
Saa hizi tu within hata second haijaisha.
si sekunde, sekunda ni nini inaisha? Sekunda tulikuanga tu na wewe jana.
Ati
Tulikuanga na wewe jana, si leo.
hata mtu anaweza fikiria ni kama una
Tunacheki wewe unakuanga tu umepoteza tu akili zako, sijui zinakuanga wapi. Tulikuanga na wewe jana.
Jana.
Alafu kila time unaenda kujua unakuja leo nimekuja na kamba mwingine mwakini mwingine hapa hivi. Kwanza chukua ukajinyonge.
Wewe ulirogwa ama ulirogwa sijui eh,
Tulikuanga tu na wewe jana. Na sasa tulipokuwa na wewe jana ulikuanga tu unaniambia ati sijui kalamu ya waandishi ilibadilisha nini.
kimetupa hiki kimetupa.
Unaona, uliniambia katika
Si hata nijate hiki. Ni ule sasa ni shida yako ni gani?
kalamu
Sasa shida yako hata utigana tu rahisi unaenda kwa ati kunyijoga wewe ni kimani na rahisi watu kwa hiyo wai tulikuwa tunaongea kuhusu jina.
wewe ni jana. Sasa
Na hata wewe ni wewe umetolea hiyo Jeremiah ati 8:8. Hebu rudia nisikie kama umesahau.
ni jana, jana ndio ulikuanga tu na tulikuanga tu tunaongelea. Mimi usinifanya ati nini.
Nigete Haya, sawa sawa sawa.
Ujua leo ni day ingine.
Venye umesema.
Ujua leo ni day ingine. Leo ndiko gwecirĩtie atĩrĩrĩ, nienda nijieke kamba pia kwa sababu unajua jana tuliachana tu jana.
Eh, eh.
Ama ilikuwanga jana.
Oh, ni kama yangu imetupa by the way.
Ni yako ilitupanga unasemanga ati tulikuanga tu na ati ati tulikuanga wewe na wewe tu ati tumekuwa na wewe ati sekunde.
Ni kama yangu imetupa. Kwa hivyo si haikuwa leo. Eh, Unajua unajua hata mimi
Sekunde ni gani? Si nakwambia kichwa yako na niliona mara nilikuwa nakwambia uachane.
kuna kananisaidiaga hapa.
Kidukulu.
Unatumia kidukulu.
Kidukulu. Kidukulu.
Unatumia kidukulu.
Mimi nataka ile ingine yenye unaweka tu niwekee hiyo kidogo ile tunaweka hapa. Hii ndio inakuwa fiti. Hii ya kuweka hapa hivi yani.
So, wewe juu umechukua hiyo utatumia hiyo cheki.
Sitatumia yako hiyo. Mimi acha tuweke hii hapa. Unaweka tu hapa. Si unasikia? Alafu si una fake.
Siku ya kuambia utumie mani. Mimi natumia ile yangu, si yako iko steady.
Hapana. Unajua hii mambo ya nini inatakanga yani itakanga kuwa face reality.
Mm. Na mtu akiweza kuwa ati ukiongea hata mtu anasikia tunajua.
Eh?
Mtu unasikia ni kama unajua, ni kama haujui, ni kama yani ni kama
Hiyo imenibeba aje? Hiyo imenibeba bana.
alafu sasa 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 tuliachania wapi jana?
Hiyo imenibeba. Eh. Tulikuanga tu tunasemanga ati nini sijui cheki. Ati kalamu ya waandishi iliandikaga Yeremia 8:8.
Cheki hata unakumbuka. Na alafu najifanya ati wewe ni nini bado kile Samuel.
Mimi sikuangi ati nimeachilia.
Samuel, mbona
Ni vile tu watu wanaonanga kama kichwa yangu inakuanga imechizi, lakini sikuangi imechizi.
sasa ndo maana nilikuwa ndio maana nilikuwa nakwambia sasa
Mimi ni mtu mwingine. Unacheki? Na ndio maana hata kama nilikuwa nachukua kamba ni nini unashinda ukinisumbua. Kila time unanitokezea tu.
haupasi yayo hey,
Kila time naenda kujijonga unajitokezea. Niki wewe nataka kuongea na this life no menya mathina na makoma marĩ maingĩ. Ai.
mundu agikuona
Sikia sasa.
niki sasa, mbona sasa uko hivi?
Ulikuanga ulikuanga cheki na by the way jana ulikuanga tu unanielezea sijui nini.
Mbona kichwa yako inarukaruka? Mhm. Unatengeneza tai. Eh, unajua nilikuwa na tai ama ni oh, okay.
Tuvitu twingine tunakuanga tu funny. Tuvitu twingine tunakuanga tu funny yani tukiongezwa kwa this life eh.
Nilikuwa tajiri zamani lakini nakirudia.
Alafu man kai ya, nilikuwa karibu nisahau nilikuanga na kopi. Unajua hiki kopi yangu sitakange kuacha nyuma.
Oh, hii mzuri, hii mzuri. Alafu alafu sasa tulikuwa hapo kalamu yenye ya sasa hiyo Jeremiah na sasa ndio nilikuwa nakuelezea kuhusu hiyo.
Kalamu yenye ila kale tulia Yeremia 8:8. Unajua nafurahianga juu tuko na wewe tunazungumza hata kama hatuendangi chacho.
Eh, wacha. Ah, hiyo iko sawa.
Unaona?
Lakini
Hata kama hatuendangi na tusiende, lakini kweli inabakia tu.
lakini hata kama hatuendi ni vizuri sasa tuongee ukweli, sio ukweli ya maandiko.
Lakini kweli tuna face reality kama jinsi ambavyo jinsi ilivyo, unaona?
Lakini naona ni kama Ndio peace.
Mm,
Sasa hiyo kalamu ya waandishi ndio sasa Yeremia akaonyeshwa katika maono.
kalamu ya waandishi.
Sasa akaonyeshwa kuhusu hiyo kalamu ya waandishi ile
Vile kutatendeka ama vile itaendelea.
venye itaendelea itakuwa ikiendelea.
Mm, mm,
Juu sasa inazungumza kuhusu habari yenye ile habari yenye alikuwa anaongea zamani, sasa ndio sasa inaendelea kufunuka, inaendelea ikifunuliwa, yani sijui
mm, mm, mm. Ilikujangaje hapa hii Jesus ikawekwa kwa Biblia?
yani sasa Jesus, sasa Biblia ya kwanza kuandikwa iliandikwa kwa ilikuwa ya Kiebrania.
Mm, mm. Wale walioandika ndio walikuwa Waibrania, Wayahudi.
Walikuwa Wayahudi. Sasa ukisema Wayahudi ni the same Waebrania.
Mm, mm, Oh, ni the same.
And the same, ni watu the same. Sasa the original scripture ilikuwanga ya hawa Wayahudi.
Ilikuwanga ya hawa Wayahudi.
Sasa Biblia ya kwanza ilikuwa ya Wayahudi.
Ilikuwanga ya Wayahudi.
Sasa hawa wengine nao
Ndio waliandika wao Wayahudi ndio waliandikanga sheria, wakaandikanga na manabii.
Ndio waliandikanga hizo.
Manabii wote cheki, cheki, acha nikwambie hapo na geti. Unajua hapo na geti. Si unacheki manabii wa kwanza wenye waliandika Biblia akina Paulo Sieti whatever, akina mitume wote waliandikanga tu, walikuwa ni Waibrania, ni Wayahudi. So walitumianga tu hiyo lugha kuandika, si ati walitumianga lugha nyingine. Hii lugha nyingine yenye ilikujanga baadaye, si ndio nasema ni ya Wagiriki. Ndio Wagiriki ndio walichuanga hiyo maandiko yenye alikuwa ameandikangwa nao Waibrania, wakaanza kuweka majina ya kikao kama Jesus.
Wewe tigite. Sasa wewe uko sawa. Sasa wakaanza kuweka sasa Biblia nayo ya pili ilikuwa James.
James.
Sasa James walikuwa wanatoa pale kwa original scripture. Original scripture hiyo yenye unasema ya Kiyahudi. Sasa wanatoa hapo, wanabadilisha hadi jina.
Wanabadilisha jina yani.
Unaona sasa
Na kwa nini wanatubebaga tu fala sikiliza, kwani hawa Wagiriki ni akina nani?
Hata kama
Mimi naweza wapiga hawa Wagiriki tu nikiweza patana na wao kwa sababu cheki, kwa nini wanatoa jina kama unasema jina ilikuwanga waliandikanga Yeshua
moja siku moja. Ilikuwa Yeshua na Yahweh.
na walikuwa wanaweka jina Masihi hapo, Mesia.
Na Masihi. Masihi ni kusema
Sasa wakaondoanga tu wake wakakujanga wakaweka hapo hapo.
wakabadilisha. Sasa hata sijui tufanye nini. Sasa unaona hata hiyo ni goli. Cheki alafu kwanza sasa hiyo jina
Alafu mambo ingine, alafu niambia kwenda kanisa na kanisa wamedanganywa hapo.
Cheki.
Tunacheki sisi ni sisi watu lazima tufunze tu kweli, hata kama alafu kuna kidukulu kidukulu ile yangu.
Kidukulu imebakia. Lakini wacha tuachane kidukulu. Wacha ni kwanza nikonge kadogo. Umeacha nari. Nari iko wapi?
So sasa nikuulize Elikaris.
Ah, cheki kidukulu.
Yeah, cheki sasa nikuulize Elikaris.
Ehe, uliza
Tulikuanga tu tumekwama hapa kwa vile ambavyo walichukuanga Biblia wakaiongeza mambo ingine.
kwa jina. Wakaigeuza. Hata na nimekwambia Jeremiah alifunuliwa akaonyesha.
Wakaiongeza mambo ingine.
Sasa hiyo jina hata iliyowekelewa muhuri kabisa. Ukisoma katika mitume inaitwa Acts
Mitume.
ACTS.
Matendo ya Mitume na sikizanga siku hizi, alafu nachambua vitabu.
Ah, iko iko. Ah, uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Usiniona hivi, usiniona hivi. Nasomanga mahistoria, mimi ni mtu nimesoma mahistoria, alafu ni kama nakuanga na alafu cheki ni kama nakuanga na kweli ndani yangu, sijuangi hii maneno bana.
Ah, uko sawa. Sasa inasema ya kwamba tulio
Hata kama mimi mambo ingine nimelemea, nimeacha kuacha changaa imenishinda kuacha.
ndio maana nakwambia acha na mambo.
Na ni nini navuta na nini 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 hapa na maduka.
Kila nyamaza.
Oh.
Sasa na nilikuwa nakwambia cheki tamkari moto ungi. Sasa hiyo jina ilibadilishwa. Sasa inawekelewa mihuri ingine tafu hapo hapo kwa mitume. Mitume nao ni hatari kwa usalama.
Matendo ya Mitume
Matendo inaitwa Acts, Acts 4:12.
ndio umesema Acts.
Inasemanga hakuna jina jingine lipitalo. Hakuna jina lingine, ni hilo tu.
Ai.
Hakuna,
Hakuna jina lingine ambalo linaweza fanya nini?
sikia hivyo. Hakuna, ni hilo tu, ni hilo tu jina yawe. Hiyo majina zingine
Jina yawe ama Yeshua ni gani ambalo ni jina lipitalo kila majina?
ni jina Yashua.
Kwa hivyo ili jina Yeshua unasema hakuna lingine liko na nini?
Hakuna lingine lishaipatianwa isipokuwa hilo tu.
La kupatiana likafanywa nini?
Sasa hilo jina
Likipatianwa linatuhusu nini?
sasa, yani jina hata sisi si ati kusema jina Yashua ati nini.
Liko na maana gani? No nakuuliza.
Sasa maana yake kamili maathani. Unaona moja moja.
Ndio nakuuliza hivi, ndio nakuuliza hivi, iko na maana gani yani?
Eh,
Hata kama hiyo jina ilipeanwa, hata kama hiyo jina ilipeanwa, hiyo Matendo ya Mitume umesema 4
eh, 4 tu 12.
mstari wa 12.
Eh.
Sasa ndio umesema hii Matendo ya Mitume 4:12, maana hapo inataka kusema inasemanga aje kitabu yenyewe?
Mm. Sasa twende Yohana. Tuone tusikie.
Matendo ya Mitume 4:12. Utanihamisha, utanihamisha cheki.
Haya haya. Kila nani ninaozungumza na mwingine.
Alafu umesikia?
Ai, pere pere ni
Umesikia? Alafu maana uko na kidukulu.
nilikanya. Sasa nilikwambia nakwambia nilikuwa nakwambia sasa wewe mtu mwingine uko sawa lakini hauko sawa. Uko sawa na kidukulu lakini hauko sawa. Lakini hiyo kidukulu uache kabisa. Sasa nilikuwa nakwambia sasa matendo sasa matendo ya mitume.
Si naona kama ni wewe umeachilia. Sasa saa zingine naonanga cheki alikarishi. Saa zingine naonanga yani kama tuko dunia ingine. Unasikia kama haya mambo yenye tunaongea hapo. Na mambo na yenyewe mtu anasikia ndani yake, nasikia ndani huko nasikia ni kweli.
Mimi nasikia
Oh, hii kitabu ya Matendo 4:12 nilishaisoma, acha nikwambie vile inasema.
Niambie.
Inasemanga hivi, mimi ni mtu nimefanya research na mahistoria nimesoma.
Eh. Eh.
Usinione hivi hivi, unajua kwanza unaonanga kama mimi unanionanga kama kilea.
Mimi na
Wewe sikiliza hapa nikwambie.
Inasemaga nini?
Matendo 4:12 ninasemanga hivi, nafikiri ni nikichunguza inasemanga kwa maana hakuna jina lingine ambalo lilipeana duniani lipasalo kuokolewa kwalo.
Lipasalo Kuokolewa
Unaona, hata hilo jina ambalo lilipeanwa mara moja tu na lilileteangwa. Sikiliza kwanza nikwambie. Alafu mani ni kama narudisha akili.
Haifai, kuna
Sikiliza, hiyo jina lililetangwa na malaika akampeanga Yusufu, Yusufu wakamuita huyo kijana ambaye alizaliwa na Miriamu, ambaye hiyo jina alitangwa Yeshua. Hiyo Yeshua. Ama si ndio ulikuwa unasema?
Ah, sasa iko hivyo.
Usinionange hivi hivi.
Mbona sasa
Usinionange hivi hivi. Unajua cheki, huyu jamaa mani saa zingine anaonaga kama mimi si saa zote nakuanga ati nimechizi. Unacheki? Cheki. Alafu kuna saa zingine kuna mambo mengine nataka kukuambia. Hebu kwanza uko na kiduku lama tuweke ile hapa. Kishazi.
Nilikukanya na ufunge hii mdomo yako. Sasa wacha kwanza
Alafu cheki, alafu mbona siku hizi utumii sana hii kitu?
Mimi sasa niko karibu na kuokoka. Unajua bado mimi sijaokoka.
Kwani kuokoka ni nini? Kuokoka ni nini?
Kuacha maovu, yani kufanya venye tu maandiko inasema, kufanya venye tu Yahweh anasema.
Niko kuokoka.
Maagizo yake. Sasa hiyo ndio kuokoka kabisa.
Mimi naonanga kuokoka ni kuacha kama tuseme ulikuanga unakunywa uji, unaacha kukunywanga uji na ilikuanga ni dhambi hiyo kukunywa uji. Uache kukunywa uji, ugeukie ukunywange soda sasa, kwa sababu ndio imeamriwa ukunywe. Kitu kama hiyo, yani unageuzanga tu ulikuanga unaenda tu, ulikuanga umeenda hivi. Kuokoka ni kama vile unaweza kuwa ukienda hivi, ugeuzwe hivi mara moja, huko ndiko umeokoka.
Sasa wewe
Au kuanga unafuata sheria, au kuanga umefuata sikiliza, au au kuanga unafuata sheria ya Muumba mbingu na ulimwengu, alafu ukapinduliwa mara moja, ni kuongoka, si kuokoka.
Mwingine. Kwanza. Sasa hapo
Na mambo ingine nitakufunza hata kama.
Ngoja, tumesema nini? Ni kama unajua watu wa bibi Kidukulu.
Alafu kidukulu.
Kidukulu ni wewe.
Okay.
Sasa nilikuwa nasema ya kwamba sasa kuokoka sasa ni kufuata maagizo. Maagizo ya Mwenyezi Yahweh. Sisi tumeagana jina lake kamili ni Yahweh ambalo lilikuwa linatumika na Wayahudi.
Na Wayahudi.
Sasa ni hadi sasa ni sisi mitume wa hivi sasa. Si mitume walikuwa Wayahudi. Sasa sisi ndio mitume wa hivi sasa.
Na sasa sisi tunatuaje mambo ingine unaniambianga?
Na sasa si mitume we ni kiimani. Sasa
Alafu cheki hiyo kitu nasikianga tu imenibeba yani, nasikia tu imenibeba yenye nimekanga tu hapa kisha kibere inanibeba tu. Yaani kuna mwingine man, aya nasikia tu niko bingo nyingine ya tatu.
Nasikia tu ukiwa sasa, wacha nikwambie, huyu mtu anakuwa sawa ni kama hakuwagi sawa. Sasa kuhusu
Turudi kwenye pointi. Pointi ulikuwanga unasemaje?
Sasa nilikuwa nasema, nilikuwa nakwambia kwa Nilikuwa nakwambia sasa nilikuwa nakwambia tulikuwa nazungumza kuhusu hiyo jina.
Ulikuwa unaniambia
Sasa nikakwambia hata unaweza jua jina tu. Hata unaweza jua ati inaitwa Yashua ama Yahweh. Lakini hiyo kujua tu haisaidii.
Kujua tu hiyo
Hiyo haisaidii.
Kwa hivyo nisiringe kwa sababu najua tu jina Yashua na Yahweh.
No, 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 there is
Kwa hivyo nishiringe tu kwa kujua hivyo tu Jina Yahweh na Yashua.
Ah, usiringe. Usiringe, usiringe, usiringe.
Ajo, ni nini unataka kumaanisha?
Usiringe.
Unajua kuna mambo mengine wanifunzanga deep deep, yani napatanga tu naelewa.
Usiringe. Usiringe. Ukisema unaona, ukisema
Napatanga tu ninaelewa mambo mengine yenye sijui ni nini.
Ndio nakwambia mtu mwingine wa pale.
Ndio maana kupenda Elikaris hata kama wangu unaniambia niache kidukulu.
Nakuwa pale.
Ati niache chang'aa.
Ah, hiyo lazima uache. Sasa tulikuwa twende sasa.
Kwani sawa sawa. Kwanza hapana niambie hiki.
Achana hiyo kitu. Iko sawa. Ah, sasa nilikuwa nasema oh, nilikuwa nasema, nilikuwa nakwambia. Okay.
Ulikuwanga unasema. Ulikuwanga unasema alafu cheki una face reality.
Sasa Reality sasa iko formless, iko form. Sasa, huyu asumbua.
Anapiga simu mwambie kwanza, unaweza chukua tu mwambie mani cheki, alafu tutakupigia.
Ah, sumbua. Ah, ana flash.
Ah, sawa sawa.
Acha ata mimi situkumangi. Tulikuwa sasa kuingia kwa main point. Sasa kujua hiyo majina haisaidii yoyote.
Haisaidii aje na wewe?
Haisaidii yani.
Na mbona ulikuwa unaniambia haitoshi ama haisaidii?
Yani, cheki, ni lakini Haitoshi. Ya, oh, sawa.
Oh, haitoshi ama haisaidii. Mambo ngine lazima nakufunza.
Haitoshi. Haitoshi.
Usinionanga tu hivi hivi mani, alafu mani siku hizi mani nasikianga tu.
Mbona haya,
Kuna mambo naendelea, yani kuna mambo naendelea nikisikia hata mimi kiroho nacheza na mimi.
Nini, wacha nikwambie.
Yani nakuambia tu hata kama ni nini.
Acha nikwambie.
Oh,
Unaona, siku moja, siku moja. Eh? Siku moja.
Alafu mani kuja hapa kidogo. Kuja hapa kidogo.
Face the reality.
Ni wewe tulitumanga siku ingine tukakutumanga kiberiti.
Huyo anakuwa mtekla.
Ya kiberiti man, ulitusaidianga vizuri man, nilikuanga tu nimenyota, nimenyotera hiyo kidukulu ukatusaidia man, ile yari. Kanaitangwa dongo.
Achanga Dongo, dongo, good boy, good boy.
Kanaitangwa dongo haka man.
Lakini siku ingine akikutuma kiberiti usiende.
Ah, acha kukosesha mtoto.
Hiyo haifai.
Acha kukosesha mtoto.
Hiyo haifai.
Asinienda kuniletea.
Tumia vidukulu. Hata maandiko inakataza.
Na anapaswa kutii wazazi.
Before tuingie kwa
Anapaswa kutii wazazi yani.
Kusema nini?
Unajua mimi ni kama mzazi, ni mzazi wake yani. Siniletee hivi, sinione hivi hivi. Tu anapaswa kunitii nikimtuma sigara asiende mbona?
Asiende.
Si mzuri.
Soma Isaia 55.
Isaya 55 inasemanga.
Isaia 55.
Kuna mambo mengi yenye sijajua bado.
Inakataa Inaulizanga mbona utumie vitu, mbona utumie pesa zako, mbona utumie mali yako, mbona utumie nini kwa kununua kitu ambacho si chakula.
Aja, kuna mambo mengine.
Sasa nikuulize.
Isaya 55 inasemanga hivyo.
Eh, hajaisoma.
Hiyo ni kitu yenye Ala.
Wewe pia
Lakini yenyewe hata hii kipapu yenye mtu wanga unapiga tu kwa sababu tunapiga tu mapapu.
Unaona,
Sikiliza kwanza Karisi nikwambie.
Hakuna kitu kama hiyo.
Same Karis. Same Karisi ni mimi.
Adokojera.
Na mtu mwingine ni mimi. Cheki kwanza hii kipafu yenye mtu wanga unapiga. Na ni kweli kuangi chakula kwa sababu huwezi shiba. Wanga hati sijawahi shiba kwa sababu yenyewe ya kupiga mapafu na nini. Unacheki?
Eh, sasa Ah, hujai shiba.
Sijawahi shiba.
Sasa iko sawa sasa. Juu sasa Isaiah 55 ukisoma mstari wa 3 nasema ya kwamba hata kama sijui Biblia, hata kama ni kama najua ni kama sijui.
Ni kama unajua ni kama
Ni kama sijui hata mimi sijielewi. Isaiah 55 inasemanga mbona utumie fedha kwa kitu ambacho hakistahili na si chakula.
Akistahili yani Na sio chakula. Na upasi wenyewe upasi.
Nikuulize,
Unajua yenyewe upasi. Yenyewe upasi. Unajua upasi kwa nini? Kwa nini ushindenge tu kingono nini alafu hii kitu mani inanipeleka mbio mpaka inanitoa. Ah, jo.
Sasa hiyo ndio sasa inapaswa tuache. Sasa unaona hii kiduku hata mimi niko nayo lakini niko karibu kuokoka, ni kama naokoka sina hapo. Sasa najua siku moja tu, siku moja tu kutatumana.
Kwa nini na kwanza siku hizi unaanza kuvalia tu tukoti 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 tawapa. Acha nikwambie hizi masuti hizi ni za watu wa Illuminati.
Nilikuwa nimetombokerwa.
Hizi unavalianga tu ati unaonanga nini?
Sasa inaendaga from
Valia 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 tu kiki masankere kibwakini.
Sasa ukivalia Cheki, ukivalia hivi Ukivalia hivi kibwakini.
Valia tu yani.
Sasa hata huwezi eleweka. Hawezi hata ukisimama kwa kirende atuambia habari njema kuhusu Yashua na Yahweh hawezi eleweka.
Na yenyewe siku hizi ni kama unaokoka hapa hivi kidogo kidogo hapa.
Sasa inabidi
Unajua kidogo kidogo mimi hapa mani utaniacha peke yangu nikipiga mapafu na kidukulu. Lakini mimi siwezi acha peke yangu, hata changa lazima kwanza tunapiga kidogo.
Wacha tusitoke kwa point.
Unaona? Unasemaje?
Acha tusitoke kwa point. Nikasema ya kwamba kujua Yahweh na kujua Yashua.
Ukasema kwamba kujua yao na kujua yawe, alafu hizi vifungo zako uangaliange vizuri.
Niko sawa. Lakini hii yako hii si mzuri kuliko hii. Hii yangu ndo mzuri kuliko hii.
Sasa kimetupa.
Oh.
Kimetupa sasa yako.
Unaona sasa Unaona sasa yangu ikitupa yangu narudi.
yako kimetupa sasa. Inarudi eh.
Alafu narudi. Sasa shida yako ikitupa inatupa ikitupaga. Sasa yangu ikitupa inatupa mara moja inarudi. Particular. Sasa najua hata sasa kuliko point.
Inakaa ni kama utanitusi tu kidogo kidogo eh. Inakaa ni kama utanitusi Elikaris.
Mtu mwingine Siwezi kutusi.
Elikaris.
Unajua sasa furaha ni kuona. Nikijua tu ni mtu wa kiduku hata kama utakuja kuokoa.
Wewe alafu msikuja kucheza na nini hapo nitawamaliza tu. Hebu toka hapo ama nikumaliza hata kama.
Unajua nilikuwa nimesomea huku.
Toka hapo nasema utoke hapo kwa hiyo baiskeli ama niku nini.
Wewe
Sicheza na mimi. Mimi usinione hivi hivi. Mimi usinione hivi hivi. Wakananiona hivi hivi aje. Kananiona hivi hivi aje.
Nimesomea Japan huko.
Kananiona hivi Aje.
aje wangi. Nilikuwa nimesomea hiyo.
Aje.
Face the reality. Sasa
Face the reality. Face the reality of life.
Sasa
Kuna mambo hiyo nataka tu ushike vizuri uelewe yani. Tulikuwa tunasemaje? Hebu kwanza turudi.
Kwanza tumalize game ivane. Tunasema ya kwamba solution si kujinyonga. Katika Yohana wa pili.
Yohana wa pili.
Yohana 1:1-2 mstari wa kwanza.
Yohana chapter First John zinakuanga First John, mabarua za John.
First John.
First John chapter 2.
Hiyo ndio barua.
Ndio unasema barua ya Yohana wa kwanza.
Wa kwanza 2 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza. Nasema ya kwamba ati ukimjua Yawe, ukimjua, ikiwa unamjua Yawe utazishika amri Ikiwa unamjua Yawe utazishika amri.
Ukimjua Yawe, zake. Amri ni zake.
Unasikia? Aya, amri ni zake za Yawe, utazishika amri za Yawe.
zake.
Lakini usipo ati wale wasema ati wanamjua lakini hawashiki amri, mstari wa 3, hawa wamepotea,
Wamepotea.
Wamepotea. Kwa hivyo ikiwa
Oh, unasemanga ile cheki cheki, nimesomanga hata akili yangu imerudi. Chiki hapo nikwambie, chiki hapo nikwambie imerudi tu.
Imerudi.
Nafikiri ni kama unasoma kitabu barua mabarua ya kwanza, alafu ni kama ilikuwa imeandikiwa kina nani hiyo barua yenyewe tunasoma sini ya wenyewe.
Ni sisi, wewe.
Hiyo barua sini ya wenyewe.
Wewe.
Unasomanga hiyo barua.
Acha hizo.
Lakini hata kama ni ya wenyewe iko na maana inasema kwa sababu
Ni kama unaongea.
Ilikuwanga tu inasemanga hivi yani, na msiniletee kelele hapa. Msinipigie kelele.
Unyamaze.
Msinipigie kelele yani. Unajua tu hii mambo yenye nasema hapa ni mambo yenye mnacheki.
Wewe. Sawa, achana watoto.
Sawa. Sasa nasema
Mwokozi alisema acheni watoto wadogo wakuje kwangu.
Ni Marko 10. Hiyo ni Marko 10.
Ah, hiyo iko sawa.
Ni Marko 10 na mambo ingine huanga naelewa.
Ah, hiyo iko sawa, Marko 10. Acheni watoto.
Marko 10 ama ni Marko 5.
Lakini watoto
Mimi sielewi kidogo lakini napotea.
kuchokoza.
Ni hapo tu. Cheki cheki hapa. Hii kitabu yenye unasemanga First John. First John chapter 2 verse 1 inasemanga, si ni hapo penye ulikuwa unasema unasema watoto wadogo nawaandikia hawa ili nawaandikia hawa ili msitende dhambi.
Oh, uko sawa, uko sawa.
Niko sawa mimi nakwambia wani nilikuanga tu hata kama naonanga nikitumia kidogo hata kama natumianga kidogo wanga naelewa mambo ingine. Sikia hapa inasemanga hivyo watoto wangu Wadogo nawaandikia hawa ili kwamba msitende dhambi.
Mstari wadogo.
Na kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba ni ambaye ni Yeshua. Sasa inasema hivi, inasema hivi kwamba kama kujua tunamjua ni kwamba tutashika amri zake, na yeye asemaye kwamba namjua na ashike amri zake, huyo ni muongo Na wala kweli iko ndani yake, na yenyewe
Muongo. Ah,
makanisa yote iko chini.
Iko chini, ile imeanguka. Kwa hivyo hata hakuna maana ya kule kanisa.
Hata
Lakini mzuri ni Yohana, unaona Yohana
mimi bana sijanga tu kidogo uko nayo hapa, kiwashe kwanza.
Kiduku niko nayo lakini niko karibu kuokoka.
Na nare man, kila siku tutakuwa tunatumana nare.
Kwenda navuta karatasi tupu, navuta sigara tupu, sina nini, sina kitu. Lakini
Hii karatasi tuna hakuna tumbako ndani. Tuna ingine alafu navutanga tumbako aje achana. Acha leta leta tu leta tu kishash kibera yani kitu kizito zito yani.
Na unaona mambo ingine Acha nikwambie, acha nikwambie mtu mwingine. Mambo ingine unaweza ona ni kama normal, ni kama inomo.
Kama inomo.
Ni kama normal, ni kama inomo, sawa? Juu sasa nilikuwa nikuja na nini na hiyo kiduku.
Kama kidukulu.
Sasa nikadhania, angalia sasa hii ni karatasi. Nimekuja hivi nikidhania tu kidukulu.
Si chako kilitupanga kitambo, hata kama kuna mambo ingine unashikanishanga. Mimi naonanga hivi, tunakuanga mbingu ingine man. Kama nini ingine.
Ah, wewe turudi form, turudi form.
Turudi
Lakini naonganga haka nini?
Alafu
acha niache.
Usifanya nini saa hizi?
Unajua sasa saa hizi niko fasting ya kuguza hii kitu. Asipasi kuguza. Unajua sasa hata sasa
Wewe cheki man, kunaanza kukua usiku usiku hata hapa mimi.
Acha, acha.
Niambie clip the word the word last word tu wanane.
Sasa nilikuwa Sasa nilikuwa nakwambia cheki.
Baadaye mimi kwanza niende.
Sasa cheki. Sasa nilikuwa nakwambia.
Ulikuwanga unaniambia.
Sasa kujua Yashua na kujua Yahweh, hiyo bado kumjua tu hivyo.
Kujua Yashua.
Hiyo
Kujua jina hiyo Yashua na Yahweh.
Kujua tu hivyo.
Jina hiyo Yahweh na Yashua haijatosha bado.
Haitoshi bado.
Alafu angalia kifungo yako ama inaeleweka.
Kifungo inaeleweka.
Sawa sawa.
Kifungo inaeleweka. Yako inaeleweka. Sasa nikasema ya kwamba hata Yohana 14 15 sijui. Siku ile ilikuwa hata siku ya Pentecost.
Ongea, unajua mimi nimesoma soma hizo vitabu.
Siku ya Pentecost, Yohana 14 14 15.
14.
Ati mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atamtumia Roho Mtakatifu akae nanyi hata milele. Sasa Na ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli.
Na ukisoma katika Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lake ndilo kweli.
Kwa hivyo neno ndilo kweli.
Neno sasa ndilo kweli.
Na hilo neno ni la, na hilo neno ni la Mungu.
Sasa
Hilo neno ni la Mungu huyo, jina lake Yawe. Hilo neno ni la Yawe.
Hapo sawa.
Na neno la Yawe ni Yashua. Ai, hapo inaendaje? Neno la Yawe ni Yashua. Na neno la Yawe ni amri zake.
Ah, iko sawa. Sasa
Hapo cheki hapo inaingia tu, kuna kitu inakujanga tu, unasikia umedip katika kudip katika hali ya kudip, yani kueleweka.
Ah, hapo inaingia.
Kuna mambo mengine, niambie the last word.
Sasa the last word, acha tujaribu kuongea tusikuwe tu kila wakati ni kuongea na kuja na vidukulu ati kuvuta. Inatubidi sasa tujue ukweli tuweke huru.
Unataka kuniambia siku moja tutaacha tu kuona tumetumia kiduku? Unajua vile mimi nakuwaga na ngara. Unajua vile niwaga na ngara hivi tu kwanza kama sasa hivi nataka tu chang'aa, nataka kusikia tu niko mapitu, niko na mapitu na nilea.
Unaona sasa hiyo kwanza hiyo inapiga marufuku. Inaita ukisoma katika Dhimo sijui utatiitaje Proverbs 31:6 inapigwa nini kabisa. Anasema ya kwamba ati mpe kileo aliye karibu na kufa.
Ngoja.
Mpe kileo aliye
Ama ndio maana nashindwa nikienda kujishuhuria kujinyonga nyonga.
Sasa
kwa sababu niko karibu na kufa na bado unanikatazanga na mimi niko karibu.
Sasa wewe Hakuna mtu ajuaye kesho yake.
Kuna mambo ingine.
Wewe nani amekujulisha?
Mimi sina kesho yangu. Kesho yangu. Lakini tuna face reality, mambo mengine tuna face reality.
Ah, iko iko tikla.
Mambo mengine tuna face reality. Alafu cheki.
Sasa unacheki.
Alafu cheki. Unajua ukiangalia life hapo mbele ndipo
Ah, iko sawa by the way.
Yani face reality.
Sasa hata ukiface reality Mambo yote kwa life lazima Sasa ikue normal sasa.
kwa life. Mambo iko life.
Sasa hata tunasema ya kwamba yani lazima yani tuache viduku.
Ah, tunaacha ma stimulation nao nasikia bila inafanya mtu asikia ako sawa.
na tuhubiri ukweli. Na tuongee ukweli.
Stimulation iko fiti.
Sasa leo tumesoma nini?
Ama aje siko sawa yani iko mahali.
Leo lesson Wewe ngoja.
Na unajua ni karibu unataka kunikataza.
Unasema ati hiyo hali. Unasema ati hiyo kidogo inakusaidia.
Siku moja tutakuja kuacha na fikiri.
Umejifunza lini? Umejifunza lini leo? Acha kila siku ikuwe na nini?
Leo nimejifunza hivi. Leo nimejifunza hivi jamani, iza jo. Nimejifunza hivi.
Pattern.
Kifungo.
Sawa.
Sasa nimejifunza hivi, si kusema tu kwa sababu sikujua tu Yashua na kujua tu Yawe ama Mesia, hiyo jina sikumajua tu hivyo tu. Hiyo haitoshi, unahitajika kumjua zaidi ni kutunza amri. Wakati umetunza amri utakuwa umemjua Yashua na utakuwa umemjua Yawe. Hivyo ndivyo tulikuanga tu tunasema, yani ni yeye Yashua ndiye hizo amri ama aje? Na wakati yenye unazivunja haumjui. Na kama ukimjua utakuwa hautavunja hizo amri. Na hizo amri si ngumu. Ukasema neno lake ndilo ambalo uwatakase, aliombanga tu hiyo kitabu lisomanga ya John 17:17.
17,
Ukasemanga watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, ama sivyo ulisema?
Ah, iko sawa, iko sawa.
Sasa alafu mimi niko mapitu na nilianza kama naelewa, unaona?
Iko sawa, iko sawa. Ah, uko teke. Ah, sasa
Hata kama siku moja tutakujanga tu siku na yawe siku moja hata tusaidia tuwachanga hizi mavitu, Lakini unajua nayo tutakuangaje?
Siku moja. Lazima tuache. Tutaacha. Unajua hata mimi mimi kwanza nilikuwa nimelemewa kabisa, nilikuwa nimelemewa kabisa.
Unajua kama saizi nafikiria hivyo tu.
Hiyo kujinyonga nimejaribu mara mingi na shikwa na familia hapa.
Lakini kuna Lakini kuna tu vitu tungine bado umeshindwa kuacha acha acha utu tu vitu tungine by the way mtu ni kama alafu unaona juzi juzi ulikuanga tu na kikoti, alafu kesho nikupata tu uko kwa matope. Yaani nakwambia mimi nitakucheka man.
Ah, unaweza tu unapata kwa shamba.
Lakini Lakini mimi naonanga hivi, lakini mimi naonanga hivi Elikaris, kuna nguvu nyingine ambayo mtu anapeagwa yenye namwezeshaga kuacha.
Nikiwa kwa shamba nikililia watoto.
Unajua kama kama saizi nimenyota, acha kwanza wewe man nienda kwa sababu nitafute kitu inaweza fanya nini nini, alafu tutacheki tutaongea na unacheki eh.
Ah, Unaona sasa alafu Lakini siku ukunywe kitu kadogo.
Eh, tuko fiti, habari yenu nzuri sana.
Kadogo, hata ikiwa ni kadogo.
Hakuna ubaya.
Hata kama ni kadogo.
Hakuna ubaya. Alafu utaface reality baadaye.
Sawa sawa.
Alafu tunacheki, alafu sinaongeza tu mavitu zingine, nira nitafuta kinini kinaweza eko hapa, mambo ikuwe sawa.
Unajua sasa
Tutakuja tu kuacha.
Sasa si nimekuambia aje, tunaanzia saa hizi. Hakuna msemaje kesho ni muongo.
Mimi mani na mimi na mimi siku moja najua, lakini na mimi na I know, si unajua mambo ingine ni kuamini, mambo ingine ni kusema, lakini sawa sawa.
Wewe ni mbaya. Tunaacha tu, tunaacha tu, lakini hata kama ni ngumu. Ah, lakini jaribu tu muache. Oi mteithia ucio. Hata huyu kwanza huyu kuja. Kuja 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 kuja. Kuja kuja.